Karibu tena FK POS. Leo nitaonyesha jinsi gani unaweza kusimamia wateja ama kumanage customers. So kumbuka tuna store yetu au tuna duka letu tumelitengeneza linaitwa Accessories Store ambayo ni hili hapa. So tutaingia kwenye hili duka kwenye dashboard yetu baada ya kufungua tu pia FK POS kwenye dashboard yetu, tutaklik duka ambalo tunataka tusimamie wateja wetu ama tu manage customers. Tutaklik. Baada ya kuclick kwenye dashboard, kumbuka hapa juu imekuja jina la store yetu ama duka letu ambalo tunahitaji kusimamia au customer wetu ambao ni wateja wetu. So tutakuja kwenye quick manage hapa kama unavyoona, then tutatafuta kadi ambayo imeandikwa manage customers ambayo ni simamia wateja ambayo ni hii hapa. Tutabonyeza. Ukishabonyeza hapa itakuja list ya customers kama wapo. Kama hamna, kuna hii button hapa, icon button hapa, tutaklik kwa ajili ya kuweza kuadd au customers. So tutaklik hapa. Baada ya kuklik itakuja dialog ya kuweza kuadd. So tumwade customer wetu wa kwanza ambaye ni Cosmas. Cosmas. Baada ya hapo utaweka namba yake ya simu ni 0. Hii email ni option, kwa sio lazima. Baada ya hapo tuta add. Kama unavyoona hapo tayari Cosmas tushamweka kama customer wetu wa kwanza. Vile vile tunaweza tukamhariri, maanisha tunaweza tukamedit, vile tunaweza tukamfuta. Tutaklik kwenye hizi 3 dot hapa, utaklik na mimi nitabonyeza. Ukishabonyeza hapa itakuja edit ambayo ni hariri ama ni delete. Kwa hiyo utabonyeza kwenye edit. Na kwenye edit unaweza kumedit huyu Cosmas. Kama unavyoona hapo tayari tushamedit. Vile vile tunaweza tukamfuta huyu Cosmas kama unavyoona hapa. So tukamfuta huyu Cosmas kama tukiwa hatumhitaji. Hivi ndivyo namna kuweza kusimamia na kumanage customer ama kusimamia wateja. Asanteni sana, endeleeni kutumia FK POS, ndio bora ya kuweza kusimamia biashara yako. Asante.